Ya jamani, karibuni tena katika mjadala huu wa kujifunza mwongozo wa Biblia. Jamani, habari ya nyumbani kwanza.
Salama.
Ya leo siku ya maandalio, lakini tumepata nafasi ya kuja kujadili tena mwongozo wa kujifunza Biblia katika somo hili la 11. Na kabla hatujaanza kufanya utangulizi, ningeomba basi mama hapa tupe ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo ziko kwetu siku hadi siku. Tunakushukuru hata kwa ulinzi wako kwa muda wa siku 6. Siku leo ya 6 tuko hapa na ulinzi wako uko pamoja nasi. Umetupatia tena fursa nyingine kujifunza neno lako katika kipindi hiki. Tunachokuomba ni kwamba tupatie Roho wako Mtakatifu, yale tutakayoyaongea yaweze kutoka kwako na si kwetu. Ni katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina. Ya somo letu leo ni somo la 11 kama nilivyosema. Linasemaje jamani? Linasemaje?
Kuishi pamoja na Kristo.
Ya kuishi pamoja na Kristo. Na somo hili limejengwa katika kitabu cha Wakolosai, na sasa hivi tuko katika sura ile ya 3, na kuishi pamoja na Kristo na ndiyo Ukristo, kinachoitwa Ukristo. Ukiambiwa kwamba wewe ni Mkristo, maana yake ni wewe unaishi na Kristo, unaishi ndani ya Kristo. Na sasa katika somo la leo tutaona kwa undani kuishi pamoja na Kristo maana yake nini. Na kabla sijaingiza hili somo, hebu niwakumbushe somo lile lililopita ambalo lilikuwa linasema kutimilika katika Kristo. Tuliona mafundisho ambayo ni mafundisho potofu ambayo Paulo aliyakemea sana, kuliingizwa humo na mila na desturi za ajabu ajabu. Na sasa Paulo akawa anawaambia Wakolosai ili waweze kukamilika na kutimilika katika Kristo, akawa sasa anawaeleza jinsi ambavyo desturi za zamani, desturi walizokuwa wamezoea haziwezi kuleta wokovu, na akawaambia wokovu ni katika Yesu Kristo. Kulikuwa na swala la pale la Sabato. Swala la Sabato liliingia pale, linagombaniwa katika ile Wakolosai 2 fungu la 16. Naonekana kama kwamba Paulo alikuwa anaongea kuhusu amri, lakini mtume Paulo aliweza kukataa hiyo, kwamba alikuwa anakemea desturi na mila zile zilizoingizwa ambazo zilitaka kuweza kupotosha lengo la Kristo kuja duniani na kutufia pale msalabani. Sasa hilo lililokuwa linasema kwenye somo la 10 lililopita, somo la 11 sasa linakuja kuishi katika Kristo ambaye sasa masaisho yake yamekuwepo kwenye somo lile la 10. Fungu la kukariri inasema kwamba katika somo hili la 11, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo. Jamani, upendo si ndio gundi inayotushikamanisha jamani?
Ndiyo.
Ndiyo kifungo. Kifungo ni kitu kinachotuunganisha cha ukamilifu, inatoka katika Wakolosai 3 fungu la 14. Mwandishi mtangulizi ameanza kwa kusema kwamba hivi tukisisitiza sana na tuzingatie sana mambo ya mbinguni, sisi tuko wapi? Tuko duniani. Ina maana mambo ya duniani tutayaacha. Haya, tukianza vile vile tuzingatie mambo ya mbinguni sana, mambo ya duniani sana, sisi hapa duniani ni wapitaji. Unaona? Kwa hiyo kuna balance, lazima kuwe na balance ambayo itatufanya tuzingatie mambo ya mbinguni na wakati tukiwa wapi? Tukiwa duniani. Sasa hapa anasema katika kuzingatia hivyo, Yesu alisema wapendeni adui zenu, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Sijui ingetokeaje kama Mungu angekuwa anawabariki tu wale wanaoomba au wale ambao ni Wakristo, wale wengine sijui nani angewahudumia. Lakini sasa balance inakuja, anasema kwamba hata kama kuna maudhi, basi inatakiwa kwenda nao kwa upendo, wale ambao sio wenzetu nao waweze kuona upendo wa Mungu. Sasa katika hili tutaingia kwenye somo kwa undani kwa kuzingatia fungu la kukariri hili ambalo tumekuwa nalo katika wiki hii. Na kabla sijawakaribisha wasikilizaji wanaotusikiliza, niweze kuwatambulisha kwamba tunaye pembeni mwangu tunaye Mama Magere hapa, anaitwa Naomi Magere, yuko katika darasa la Horebu na atakuwa mchangiaji vile vile. Lakini tunaye hapa vile vile Exaudi Masuba ambaye anatoka katika darasa gani? Mlima Karmel. Mlima Karmel, yani majina ya milima. Lakini kule vile vile ninaye Eusebio Mvanda, mzee wa kanisa, naye amejiunga pamoja nasi kwa ajili ya mjadala. Mimi mwenyekiti naitwa Suleiman Daudi Balula, ni mkurugenzi wa shule ya Sabato. Hawa wote tunatoka katika kanisa la Kanani, katika kanisa la Kanani. Katika utangulizi huo, hebu niwakaribishe. Nani ana la kuchangia kwenye utangulizi kabla hatujaingia siku ya Jumapili inayosema kuwa na mtazamo wa mbinguni? Nani anaweza kuwa nao? Basi tuanze hapa na mama. Karibu.
Asante mwenyekiti. Kutokana na kichwa chetu kinachosema kwamba kuishi pamoja na Kristo, mtu anaweza akajiuliza, hivi huyu Kristo unaishi naye vipi? Uweze kuishi naye wakati mimi hata simuoni. Sasa huyu Kristo mimi naishi naye vipi? Lakini katika fungu la kukalili tumeambiwa kwamba zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Kumbe huyu Kristo tutaishi naye katika upendo, katika kuishi tabia yake. Tabia ya Mungu ni ya upendo. Ukiwa na upendo utakuwa unaishi na Kristo.
Amina. Hatuwezi kabisa, ni mpaka Yesu Kristo. Kwa kweli tuna bahati kubwa wa Kristo kwa sababu tunaye ambaye ndio muumbaji wetu, ambaye kwa kweli anatukamilisha ndani yake. Kwa hiyo tunapoendelea na mwongozo huu, hebu nimkaribishe mwingine tena aweze kuendelea katika sehemu inayofaa.
Na mimi pia kwa kuchangia katika utangulizi huu inaweza kumtafakarisha mtu anapofikiri kwamba na kusema kwamba kuishi pamoja na Kristo, na Kristo alikuwepo miaka 2000 na kitu iliyopita, na sasa unagundua kwamba Kristo hatuko naye hapa duniani, yupo nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni nini hasa kinakusudiwa mwandishi anapoandika kuishi pamoja na Kristo? Mwandishi anakusudia kuyaishi matendo ya Kristo. Hicho ndicho ambacho ninaweza kukizungumzia katika utangulizi huu, kwamba sisi tulioamini katika Kristo, tabia alizokuwa nazo Kristo, mwenendo alioufanya Kristo upatikane kwenye maisha yetu.
Amina. Wetu ambao mko hapa, Mungu awabariki sana kwa jinsi mlivyojitoa ili kuweza kufikisha ujumbe huu, na jinsi tunavyoenda kwa kweli tunamuelewa sasa kazi ya Kristo ilikuwa ni nini pale msalabani, na kazi yake tunaiona sasa jinsi ambavyo inatuhusu watu sisi wakati wa siku za mwisho, na haya mambo kwa kweli yanatuhusu kabisa. Hebu sasa tuone na tusikilize tena kwa mara nyingine, tutapata nini tena katika siku nyingine inayofuata. Ambaye amejiandaa na siku ya Jumapili, siku ya Jumapili inayosema kuwa na mtazamo wa mbinguni. Karibu sana Mama Gere.
Asante. Kuwa na mtazamo wa mbinguni. Neno mtazamo ni jinsi gani Unavyotafakari au unavyofikiria kitu fulani au unavyotafsiri kitu fulani, unakuwa na mtazamo au unakuwa na mwelekeo kuhusiana na kitu fulani. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba kuna kuwa na mtazamo wa mbinguni, mtazamo, uelekeo wako kuhusiana na mbinguni ukoje? Kwa hiyo Wakolosai 3 ile fungu la kwanza ametuambia mambo mengi ambayo yanahusiana na kuwa na mtazamo wa mbinguni, kwa sababu uwenyeji wa mbinguni kuna mambo ambayo yanatakiwa tuweze kuyafanya ili tuweze kuwa na mtizamo wa mbinguni. Wakolosai 3:1 inasema yatafakarini yaliyo juu. Tunaambiwa kwamba japo kuwa tuko duniani lakini tunapaswa kutafakari yaliyo juu.
Sawa.
Na vile vile anasema yatafakari mlikufa na uhai wenu mkafufuka na Kristo. Mtu mwingine anaweza kujiuliza, nimekufaje na Kristo na kufufuka naye? Unapomwamini Kristo na ukaamini kwamba unataka umfuate, unatakiwa ubatizwe. Na katika ubatizo ndio kielelezo kwamba kuonyesha wewe umebatizwa na kufufuka katika Kristo. Kwa hiyo unapokuwa umemchagua Kristo, matendo ya mwili haya yanakufa. Unapobatizwa na kuinuka katika maji mengi, ina maana ule utu wa kale umeuacha na umekuwa sasa kiumbe kipya. Kama Yesu alivyokufa msalabani na akafufuka, hali kadhalika na sisi hivyo hivyo. Asante.
Amina, amina. Ya, hapo hebu kuna mwingine nafikiri kama mnafungua fungua hivi. Ya, karibu sasa katika siku hii ya Jumatatu ambayo inasema komesha kuwa wa kidunia. Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti. Katika sehemu ya Jumatatu tunasema komesha kuwa wa kidunia. Hapa tunaziona kauli mbiu mbalimbali zinazotumika duniani: komesha vita, komesha ukataji miti, komesha silaha. Lakini kauli mbiu hizi zinapotolewa, mwandishi amejaribu kutuambia kwamba zinatolewa na watu wenye mitizamo finyu. Lakini hapa kuna kauli mbiu inayosema komesha kuwa wa kidunia. Mwandishi amejaribu kutuonyesha kwamba unapokomesha kuwa wa kidunia, mtizamo wako unakuwa ni wa milele, kwa sababu tunajiandaa kwenda kukaa pamoja na Bwana wetu milele, na mtizamo wetu unapaswa kuwa wa juu, kufikiria mambo ya milele. Ndio maana mwandishi anasema komesha kuwa wa kidunia. Lakini ukisoma katika kitabu cha Wakolosai anajaribu kutuonyesha wale ambao wanakomesha kuwa wa kidunia, kuna mambo wanatakiwa wayaache. Mwandishi amejaribu kusema kwamba kuyafisha mambo ya kidunia, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani, hayo ndiyo mambo ambayo tunatakiwa tuyaache. Kwa kuyaacha hayo, tutakuwa tunaendeleza ile kauli mbiu ya kukomesha kuwa wa kidunia. Na neno la Mungu limejaribu kutusihi sana ili tuweze kuyaacha. Ukisoma katika kile kitabu cha Warumi 1:26 na 27, baada ya Mungu kutusihi sana tuyaache, tusipoyaacha, neno la Mungu linatuambia Mungu huwaacha watu wazifuate njia zao mbaya, na ndipo hasira ya Mungu itakuja kuwaka. Na tukishindwa kuyaacha, ndipo tutakuja kukumbana na hasira ya Mungu. Kwa hiyo ili tuweze kuiendeleza hii kauli mbiu ya kukomesha kuwa wa kidunia, lazima tuyaache mambo ambayo tumeshauriwa katika neno la Mungu. Na tukishindwa, Mungu atatuacha ili tuje tuvune kile ambacho tutakuwa tumekipanda. Asante ndugu mwenyekiti.
Hapo mimi najaribu kuangalia hapo hapo ulipochangia hapo, yaani napoangalia kukomesha kuwa wa kidunia, alafu ninaliangalia na neno ambalo tumelizoea kwenye Biblia la kuufisha mwili, mwili kufa, kwa sababu mambo ya kidunia yanaendana sana na mwili, yanaendana sana na mwili. Kwa Kwa hiyo unaposema komesha kuwa wa kidunia, ni kama mwili wako ufe katika kukimbilia mambo ya dunia ambayo yanaendana na neno la Yesu Kristo linalosema kwamba miili yenu ife, na ikifa itakuwa inatazama mambo ya mbinguni, kwa sababu wanadamu karibu wengi sasa hivi, asilimia kubwa, mawazo yao na miili yao inakimbilia mambo ya duniani, si ndio hivyo jamani? Ya, hebu tuone kuna mtu ana cha kuchangia hapo, mwingine mpe maiki kule, maiki hapo, ndio, karibu.
Asante sana, nimefurahishwa pia na mada hii inayosema komesha kuwa wa kidunia. Unajua, mwandishi sijui alifikiri nini. Watu wengi wanapendelea starehe za dunia hii, wanapendelea maisha ya dunia hii kwa sababu yana mvuto. Lakini kwa sisi tulioamini katika Kristo, tunayetazamia ufalme wa Mungu, tunagundua kasoro nyingi sana zilizoko katika mambo ya kidunia. Familia nyingi zimepata majanga, zimepata maafa kwa sababu ya mienendo ya kidunia. Mwenendo wa kidunia kwa mtazamo wa haraka huwa unaonekana ni mwenendo mzuri wenye mvuto uliojaa starehe. Familia nyingi zimebaki kwenye uchungu mkubwa kwa sababu ya tabia za kidunia. Watu wengi wamekufa kwa mtindo wa maisha, kwa magonjwa yanayotokana pengine na mienendo mibaya ya kitabia, ukiwemo uzinzi. Hizi ni tabia za kidunia zinazopendwa, na mtu anayeelekea kwenye hizi tabia anahisi kwamba anajifurahisha, anauridhisha mwili wake, lakini matokeo yake anapotea. Katika somo hili pia lilikuwa limetajwa fungu la Ufunuo sura ile ya 6 mstari wa 16. Tunaona pia yeye mwenyewe aliyezifanya mbingu na nchi akija kukomesha wanadamu wote wale ambao walihifadhi dhambi ndani yao, wanaonekana kuwa katika wakati mgumu wakimkimbia muumba wao. Sasa maana ya masomo haya ni kutaka kutusaidia kujiandaa ili kusudi kauli mbiu ya kukomesha kuwa wa kidunia, wote tujiandae kuwa familia ya mbinguni.
Ya, amina, amina. Vizuri. Na kwa kweli wawezeshaji wetu ambao mko hapa, Mungu awabariki sana kwa jinsi mlivyojitoa ili kuweza kufikisha ujumbe huu na jinsi tunavyoenda, kwa kweli tuna
Kwa hiyo Paulo anatuambia kwamba ule utu wa kale tunauvua kama nguo na tunaiweka pembeni ili tuweze kuvaa vazi jipya ambalo ni la Kristo. Na fungu la 10 linasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Kwa hiyo tunapovua ule utu wa kale na kuwa na utu mpya, tunakuwa na ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyetuumba. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba uokovu ni mchakato, na tunapokuwa tumemgeukia huyu Yesu na kumfuata, inabidi tuache kila tulichokuwa nacho ambacho hakiendani na mapenzi ya Mungu, kusudi tuweze kufanya yale yaliyo mapenzi yake. Asante.
Amina, amina. Jamani, kuna mtu hapo anawezaji ambao wanaotusikiliza, na niwashukuru nyinyi ambao mmewezesha kipindi hiki. Kwa kweli tunapoenda kumalizia, hebu tuweze kuona sasa jinsi ambavyo Mungu wetu anatupenda, na tunapofunua sasa, turuhusu maandiko yafunuliwe, maandiko yafunuliwe ili tuweze kuona na mwandishi alikuwa na maana gani, alikuwa na maana gani katika hili. Hebu sasa tuendelee kufunua Biblia.
Sehemu hii na yenyewe imekuwa na umuhimu wa kipekee kwa sababu ukiangalia anaposema kwamba Unapofanywa upya upate ufahamu. Kama tulivyoanza kuona mtiririko wa somo hili tulipoanza, kuna kitu ambacho lazima sisi tuliompokea Kristo tukifanyie maamuzi, kuachana kabisa na zile tabia za kwetu za asili. Tunapoachana na zile tabia za kwetu za asili, sasa ndipo tunafanywa upya. Kwa nini ni muhimu kuachana na zile tabia za asili? Mwandishi amejaribu kuelezea pia hata katika kitabu cha Yakobo, anazungumzia jinsi ambavyo hasira ya mwanadamu inaweza ikampeleka akafanya maamuzi yasiyofaa, lakini mwisho wa hii hasira ya mwanadamu inampelekea mwanadamu kupotea. Hawezi kutenda haki kupitia hata na kile anachokifanya kutokana na anachodhani kuwa ameudhiwa. Yaani wewe umeudhiwa, umeumizwa, umepata hasira, lakini eti hasira yako wewe, neno la Mungu linatuambia kwamba haiwezi ikasababisha kumtendea haki mtu mwingine. Hivyo basi tunapata uzoefu mkubwa kwa Kristo. Tunapofanywa upya na kuwa na ile tabia ya Kristo, tunapata uzoefu wa tabia ya Kristo kustahimili mambo magumu. Kuna umuhimu mkubwa sana katika hili.
Amen. Yaani umenikumbusha kitu kimoja hapo. Kuna sehemu nilisoma ikaniambia kwamba katika maisha haya mapya unapoyaacha ya zamani na mwenendo huo, eti hasira, ubinafsi au nafsi inapenda sana kuishi kwenye hasira, inapenda sana kuishi kwenye kujiinua, inapenda sana kuishi kwenye kujionyesha. Anasema kwamba huo sasa ndio ule mwenendo wa zamani, mwenendo wa zamani. Sasa mwenendo mpya, maana wengi wamezoea tu kwamba wakisema mwenendo mpya wanajua ni ile kuacha uzinzi, labda uongo. Kumbe kuna mambo mengine ambayo yanatufanya tuwe katika mwenendo ule, katika mambo yale ya zamani. Sasa nashukuru kwa somo hilo, lakini linafanana vile vile na somo la Jumatano. Siku ya Jumatano nani sijui atatuongoza katika hiyo, tupitishe ya karibu.
Okay.
Karibu.
Asante. Katika sehemu ya Jumatano mwandishi amejaribu kuonyesha kile kitendo cha kuacha sifa mbaya, mambo mabaya na kuanza kuyafuata mambo mema. Amejaribu kulinganisha na kuhama. Amesema kuhama kutoka gizani kwenda nuruni, na watu wanaohama kutoka gizani kwenda nuruni wana sifa zifuatazo. Tukisoma katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 14, anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na nanyi. 14. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Neno la Mungu linatuambia mtu akiwa na sababu, yaani una sababu zote za kumlaumu, anasema msamehe, samehe kama Bwana alivyosamehe. Kwa hiyo wale wanaoishi katika mwenendo mpya wana sifa hizo 8 ambazo zimetajwa, ndio wanaokuwa katika mwenendo mpya. Mungu aliwachagua wana wa Israeli ili waweze kuishi maisha yanayomtambulisha yeye kwa walimwengu. Mahali fulani walikwama, lakini Mungu aliendelea kuwavumilia. Kwa hiyo hata sisi leo Mungu anatutegemea katika ulimwengu huu tuishi maisha mapya, maisha ya kuhama kutoka gizani kwenda katika maisha mapya. Na kuna faida mbili ambazo mwandishi amezieleza za kuishi katika maisha mapya.
Mapya.
Anasema jambo la kwanza, tutaishi maisha ya kuwabariki wengine.
Amina.
Wengine watakapokuwa wanatuona namna tunavyoishi, watamfahamu Mungu wa mbinguni kutokana na maisha yetu tunayoishi. Kwa sababu gani? Tunakuwa tayari tunaishi katika maisha mapya. Jambo la pili, anasema watakapotuona watamtukuza Mungu wa mbinguni.
Na tutaweza kuwatia moyo watu wengine kumwamini na kumfuata Yesu. Kwa hiyo kuna faida hizo mbili ambazo tutazipata sisi, pia tutazionyesha kwa wenzetu watakaokuwa tayari kumfuata Mungu pale tutakapoweza kuhama kutoka gizani kwenda nuruni. Hizo sifa nane zikiwa kwetu, na haziwezi kuwa kwetu tu, ila zinakuwa kwetu kwa nguvu ya Mungu. Na ndio maana tukisoma katika kitabu cha Yohana, wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa hiyo tunapewa uwezo na Mungu wa kuweza kuishi maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Asante mwenyekiti.
Yaani kwa kweli umechimba kweli kweli. Yaani wale wasikilizaji wanao kusikiliza kwa kweli wamepata hazina, na hapo unapokuwa ukichimbua haya unaliambia kanisa. Hebu angalia sasa kanisa katika mambo haya ambayo umeyasema. Wewe unaweza ukaanza kutathmini kwamba tuko namna gani kikanisa, tuna mwelekeo huo au kwa kweli wazee wa kanisa na wakuu wa maidara wajitahidi sana katika kusisitiza haya uliyoyasema. Maana yake huu ndio Ukristo, huu ndio Ukristo.
Amina.
Wewe unasemaje?
Amina.
Unaweza ukasema neno moja lingine ambalo la kuasa sasa kanisa kwamba lifanyeje?
Peke yetu hatutaweza. Ni lazima tumtegemee Yesu, ndiye mwenye uwezo wa kutufanya tufae.
Kabisa.
Kwa nguvu zetu hatuwezi.
Amina.
Asante mwenyekiti.
Amina. Jamani, nafikiri wasikilizaji wetu mnasikia hayo mambo mazito kabisa. Sasa nikaribishe jamani, kuna mtu mwingine anaweza akaongezea katika hiyo sehemu ya Jumatano, mwenendo wa maisha mapya. Yupo? Kama hakuna, tuingie tena katika sehemu ya Alhamisi inayosema kuishi maisha mapya, kuishi maisha mapya. Na sasa nimkaribishe aliyejiandaa kwa ajili ya hapo. Karibu.
Asante sana. Alhamisi haitofautiani sana na mwenendo wa maisha mapya. Hapa ni mwenendo, lakini mimi naenda kujikita kuzungumzia kuishi maisha mapya. Tunapozungumzia kuishi maisha mapya, tunalenga kuwa baada ya kumpokea Kristo tunakuwa katika badiliko la maisha mapya.
Sawa sawa.
Hii inatupelekea kuachana na zile tabia za zamani zote, tunakuwa katika mfumo mwingine. Ndiyo maana utagundua kwamba tangu tulipoanza tunataka kusema kwamba Kristo ndio kielelezo chetu. Kwa hivyo mahusiano yetu ya kijamii, mwongozo wa namna ya kuhusiana na jamii unapaswa uwe ule ambao ulifanywa na Kristo. Na kwa kuwa kama nilivyokwisha kusema kwenye mchango wangu wa awali kwamba Kristo sasa hatuko naye, yeye alishapaa mbinguni na kwa Roho wake tunaongozwa. Ninachotaka kusema ni kwamba maisha yetu sasa, neno lake Kristo ndio inakuwa dira, uelekeo. Na kwa kweli neno la Mungu, Biblia haijaacha kitu chochote. Mahusiano ya kijamii mtu na mtu, Biblia imefundisha.
Amen.
Mahusiano ya kawaida mtu mwenyewe, Biblia imefundisha. Kwa hivyo tunajifunza vitu kadhaa katika hii somo la juma hili kwamba kuishi maisha mapya ya Kristo yenye furaha, maisha ya amani, lazima mioyo yetu ijikite ndani ya fundisho la Kristo. Kuna mambo mengine pia ambayo ni ya msingi katika maisha mapya. Tunapoishi maisha mapya, jambo hili litafanikiwa ikiwa neno la Kristo litakaa kwa wingi ndani yetu. Matokeo ya neno lile la Kristo linapokuwa lipo kwa wingi ndani yetu, itakuwa sasa tunaweza kutoa matendo yale ambayo jamii inayotuzunguka itaridhika nayo. Ukisoma, wasomaji wengi wa Biblia mtagundua kwamba hakuna mahali ambapo Kristo aliwahi kumkwaza mtu.
Hakuna mahali ambapo Kristo jamii iliona kwamba ametenda kinyume chake. Badala yake wanadamu ndiye ambaye tulileta mzigo mzito kwake kwa kumdhihaki, kwa kumfanyia isivyofaa, na yeye akatutendea mema. Sasa tabia ile ndiyo inayotakiwa sasa ionekane. Tunazungukwa na majirani zetu, marafiki zetu, wale wakati mwingine tunaweza kwenda nao tofauti. Kama alivyokwisha kusema mtangulizi wangu aliyesema Jumatano, ni matarajio kwa sisi tulio Wakristo tuonyeshe tabia tofauti kabisa kwa jamii yenye mvuto, mpaka jamii imuone Kristo kupitia maisha yetu. Hayo ndio tunasema maisha mapya. Lakini kuna mambo mengine tena ya msingi ambayo tunatazamia mtu anayeishi maisha mapya awe nayo, badiliko lake binafsi. Tuna kawaida za maburudisho ambayo tunayapata, tuna kawaida ya kuingia katika nyumba zetu za ibada. Mitazamo yote hii, unapoingia tu katika nyumba ya ibada, ilete hisia na watu waone kwamba kile unachokifanya unamaanisha. Tunaimba, tunafika kanisani tunaimba, nyimbo zetu ziwe katika mtazamo wa kiroho, ndipo zinapokuwa na mguso na zinaleta fundisho kwa watu wengi. Na tunaweza kuona kwamba wakati mwingine si lazima tu katika ibada zetu za majumbani, ibada ya mtu mmoja mmoja, burudani ya mtu mmoja mmoja kwenye simu zetu tunapotumia, wakati fulani wewe mwenyewe unaweza kuwa unaimba nini, unazungumza kitu gani? Tunahitaji vitu vyote hivyo kutoka maburudisho binafsi, maburudisho katika familia, shughuli za kijamii, tukiwa kanisani, vyote vionyeshe badiliko la maisha mapya.
Amina. Yaani hapo jamani, mnaona jinsi ambavyo kumbe hata mziki yaani unaweza ukaonyesha kwamba huyu anaishi maisha mapya au huyu anaishi maisha ya zamani. Maisha ya zamani, si ndio tumeambiwa huko nyuma kwenye somo hilo la nyuma kwamba maisha ya kidunia, si ndio tumeambiwa hivyo? Kwa hiyo kwenye mziki napo utaona kwamba hapa sasa kumbe kuna mwelekeo. Mziki unaweza ukakufanya kuwa kwenye mwelekeo kwamba je, unaishi maisha mapya au unaishi maisha ya zamani? Ya jama, ndugu zangu, kuna wengine, kuna mtu ana mchango hapa.
Naomba nisome dondoo hii kidogo, imeandikwa hapa.
Karibu, karibu. Ndio.
Hapa naomba nisome tu nisitoe maelezo yangu mwenyewe.
Sawa sawa sawa.
Anasema hivi: Roho wa Mungu anapotwaliwa moyo na akili ya moyo ulioongolewa, hulipuka kwa wimbo mpya, kwa kuwa watu hao hutambua kwamba katika uzoefu wa maisha yake ahadi ya Mungu huwa inatimizwa na makosa yake huwa yanasamehewa na dhambi zake huwa zinafutwa. Huwa ameonesha kumwendea Mungu kwa toba kwa ajili ya kuivunja sheria ya Mungu na imani ya Yesu aliyekufa ili mwanadamu ahesabiwe haki. Basi tukihesabiwa haki itokanayo na imani, atakuwa na amani kwa Mungu kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu ya uzoefu huu wa maisha, haimpasi Mkristo kukunja mikono bila kufanya chochote akiwa ameridhika na kazi aliyokwisha kufanyiwa na kukamilisha kwa ajili yake. Niishie hapa. Kitu ninachotaka kusema hivi, pamoja na haya yote, wanadarasa tutambue kwamba hii tunayemtaja Kristo, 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 Kristo ndiye aliyebeba, ndiyo mwenye dhamana ya haki yetu. Kwa hiyo haki yetu tunaipata kutoka kwa nani? Kwa Kristo. Ndiyo maana tuna sababu kubwa hata hali ya maisha kujifunzia kupitia maisha ya Kristo.
Ya, asante sana. Na sasa tunapoelekea mwisho, Tunapoelekea mwisho, kabla sijasoma muhtasari wa somo hili, hebu nikaribishe kama kuna mtu yoyote ana neno la kusema kwa ujumla wake katika somo la wiki hii. Kama kuna mtu anaweza akasema lolote. Karibuni. Yupo? Anaweza akanyosha mkono. Kama hakuna, basi mimi nisome ya muhtasari wa wiki hii ambayo lengo la somo lilikuwa katika Wakolosai 3 fungu la kwanza mpaka 17. Anasema Paulo anazungumzia sifa za maisha halisi ya kiroho na anasisitiza umoja wa waumini na Kristo. Umoja huo unamaanisha kwamba muumini anashiriki maisha gani? Maisha ya kifo, maisha ya ufufuo na utukufu wa Yesu. Paulo anaeleza wazo hili kwa kusema kwamba Kristo ndio uzima wetu. Kwa kweli Kristo ndio uzima wetu. Na anasema kwamba tulikufa pamoja naye, maisha yetu yamefichwa pamoja naye katika Mungu. Kwa hiyo tulifufuliwa pamoja naye. Hivyo ni lazima anasema kwamba tafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Na katika Wakolosai 3 fungu la kwanza inadokeza ya kwamba tunatawala pamoja naye. Kwa hiyo maada ya umoja na Kristo ni maada inayozungumziwa mahali pengine katika Agano Jipya. Kwa kweli fundisho hili linatoka kwa Yesu mwenyewe ili kuweza kutujenga kuwa pamoja. Kwa hiyo Paulo kwa kurejelea uhusiano wa kina wa muumini na Kristo, anatumia kirai katika Kristo, yaani kuwa ndani ya Kristo. Hicho kirai kinatumika mara kwa mara sana, na tunapokuwa tukifanya amini tukiona jambo hilo kwamba Paulo anapolifanya hivyo, Paulo anapendekeza kwamba maisha ya muumini wa kweli kwa maisha fulani ni marudio ya utume wa Yesu. Hivyo kama wafuasi wa Yesu ni lazima tuenende kama Yesu alivyoenenda. Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, alafu tulikufa pamoja naye na tukazikwa pamoja naye na tulifufuliwa pamoja naye na kuketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Kwa hiyo somo la juma hili linazingatia linaangazia mada kuu mbili. Ya kwanza ambayo tunatakiwa kuizingatia, muumini wa kweli ni yule ambaye mtazamo wa kimbingu umechukua mahali pa mtazamo wa kidunia. Lakini la pili anasema muumini wa kweli anadhihirisha sifa za maisha mapya katika Kristo. Na tukiwa hilo katika familia zetu, katika makanisa tunapokuwa tukiabudu, kwa majirani zetu wataona kitu kingine kipya ambacho hakifanani na dunia.
Amen.
Watavutwa hata kabla hatujahubiri neno lolote au kutamka. Yale maisha yetu, matendo yetu ambayo tutakuwa nayo, kwa kweli yatakuwa yanamuonyesha kwamba Kristo yuko ndani mwetu. Kile kirai cha kwamba katika Kristo kitakuwa kimetimilika. Ya jamani, Mungu awabariki sana. Kuna kitu chochote ambacho mtu anaweza akasema hapa ni kabla hatujaomba?
Labda mimi niongezee tu kuongezea hapo kwamba badiliko linatakiwa katika maisha yetu, badiliko la uhakika. Mfano mzuri ni Paulo mwenyewe, tunajua alivyokuwa mwanzoni katika maisha yake ya kale. Alikuwa anasumbua watu, anawaua, Lakini alivyokuja kubadilika, hata watu kuja kumwamini kwamba amebadilika ilichukua muda, lakini baada ya kuhakikisha kwamba ameshabadilika kikamilifu ndio wakaanza kumwamini. Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu ya kila siku tunaishi na majirani zetu kule, hata kama ulikuwa na tuma fulani au ulikuwa na maisha ambayo yanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ukiamua kubadilika, badilika kwa uhakika, kila mtu ajue kwamba fulani amebadilika, na hiyo itakusaidia kwamba utawaleta wengine kwa Kristo kutokana na maisha yako unayoyaishi. Asante.
Amina. Jamani, Mungu awabariki sana, na siku ya leo ya tusimsahau ndugu yetu Amos John ambaye alikuwa anatuwezesha kuchukua hizi picha, na kwa kweli tutiane moyo kwamba juma lingine tena, hata kama wakiwepo watu wengine, kama mmojawapo atakuwepo, basi tuweze kupata nguvu ya kuweza kuieneza hii Injili. Na kabla ya yote basi na tuombe kwa kukamilisha somo hili. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu, asante Bwana kwa kipindi hiki, asante Baba kwa nguvu zako, asante kwa uwezo wako Yesu. Tutie nguvu tena katika siku amini, katika wiki zinazokuja kwa ajili ya masomo mengine na kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu, amina.
Amina.